Hey, I'm back. I'm back. Thank you. Kunifikisha 4,000, 6,000 and something. May God bless you everyone. Mungu akubariki. Fans wa Senior Dave, fans wa Dangulo, fans wa Director J, fans wa Alfoga, fans wa Pastor Show, fans wa Samar Bursa Eastern TV, fans wa nani? Dangulo, Chisaka, Raf. Hey, nyinyi ni watu wa maana. We, I'm not happy. Let's speak the reality. DCI, you are a good DCI. But before I proceed, pumbafu. Pumbafu. Unafanya kazi nzuri. Sina shida na wewe. Lakini sasa mahali umefika nikawa unajaribu kuchokoza nyuki. Mimi nimekupenda, I don't want someone who's going against you. Lakini umekosa. Umekosa. Makosa number 1. Kuambia Senior Dave, I'm not your tribe, I'm not your father, I'm not your mother, I'm not your what. Those are stupid bullshit. I don't like that language. The moment you tell someone that you are not my tribe, hiyo inaleta ukabila na chuki mbaya. Hata kama umekasirika, enda uoe, ukasirikie bibi yako. Ukasirikie bibi yako. Hapo umefanya vibaya. Nimekubali Dave alikosea, lakini hakukosea kupenda kwake. Hakukosea kupenda kwake, lakini venye umemsomea Dave, mimi sijapenda. Not that I'm defending Dave. Mimi hapa naongea kitu real ambayo nimewatch. Yes, you are a good DCI. Kazi unafanya poa. Lakini hata kama umekasirika, yawa, jameni. Unataja hizo maneno yote. Hatumejua nimekula nini? Hatujui hii pass imepiga hii stima imelipwa na nani? Nimekubali Dave na Dave hakukosea kupenda kwake. Kwanza Dave kama ukijua Dave alipewa bangi. Dave alipitia mambo mengi. Kushindwa kwa maji kuanzia asubuhi hadi jioni. Dave yule mama mpumbavu amelala na Dave. Sijui kama Dave amejua hiyo maneno. Huyu mama alisema vizuri alilala na Dave kuanzia saa 12 hadi saa 10 usiku ndio wakamtoa. Sasa amelala na wewe. Dave, go for VCT. Go. Go. Huyu mama ni mama mpumbavu. Na walisema walikuweka mahali. Sasa wewe unafanya tu kazi kupitia watoto wasichana mimba alafu wanauza watoto. Sijapenda hata wewe kuona Dave ako na stress. Dave ako na stress, amekonda. Hiyo sio mwili ya Senior Dave. Dave nimejua kama Dave ako nzuri nimejua. Lakini hapo sasa umeanza kusomea Dave kama mtoto. Hiyo sijapenda. Mimi sijapenda. Sijapenda. Tulikuahidi gani? Makosa ambayo naweza sema Dave alifanya peke yake ambayo inaweza rekebishwa haraka haraka na inaweza fanya haraka haraka ikue. Oh, ili siku ilikuwa na contributiwa kwa the issue of your car. Dave alikuwa mgonjwa. Nataka unisikize vizuri. Dave alikuwa mgonjwa. Lakini Dave baada ya hiyo Dave pia ameshikwa na heartbreak. Na depression, rafiki yake mpendwa amepotea. Sasa alikuwa anajaribu kivi yake venye anaweza. Sasa usimuone vibaya. Na Dave pia ni kama akuna stress, tuseme tu akuna stress na depression ya familia yake. Lakini Dave, toa kama ni familia yako Anita, toa kwa roho. Tupa huko. Toa hiyo stress, tupe huko kwa ngole. Anita, akana huko. Otherwise, last but not least, Fred, mahali umetaja, mimi sijafurahia. Mimi am a Luo, but the way you have behaved, unaweza kasirika hadi ukasirika kushinda hasira yako, lakini hapo umepita mpaka. The truth be told. Number last but not least, Kitoo, we pumba. Wacha uoga. Wacha uoga. I'm coming up with that analysis.